Tuelekee kwake Elphas Lagat, yuko katika wodi ya Muguga katika eneo ama kaunti ya Kiambu, na tunaarifiwa kuwa maandalizi ya uchaguzi mdogo katika wodi hiyo pia yamekamilika. Kinyang'anyiro ni kati ya wawaniaji wanne wanaotazamia kutoa wadhifa huo ulioachwa wazi kufuatia kifo cha Eliud Ngugi mwezi Machi. Elphas Lagat, tumeelezewa yanayojiri katika eneo bunge la Kiambaa, tueleze yaliyokuwa yakiendelea hii leo huko Muguga.
Asante sana Jamila, baridi iliyoje hapa katika wodi ya Muguga, lakini hali hiyo ya anga haijaweza kuzuia maafisa wa IEBC ambao mchana kutwa wamekuwa wakiendeleza maandalizi tu ya kuhakikisha kwamba uchaguzi huo ambao utafanyika hapo kesho utawezekana. Hivi sasa hata tukiweza kuzungumza na wewe ni kwamba vifaa ambavyo vitatumika kwenye uchaguzi huo mdogo kwa sasa vinafikishwa katika vituo tofauti ambapo uchaguzi huo utafanyika. Kumbuka Jamila kwamba katika wadi hii ya Muguga kwamba kuna vituo 27 ambayo wakazi wa Muguga watafanya uchaguzi hapo kesho. Kumbuka kwamba wapiga kura waliosajiliwa rasmi na IEBC ni 18,367 ambao bila shaka kufikia kesho kuanzia mwendo wa saa 12 hadi mwendo wa saa 11 jioni watakuwa katika harakati ya kuhakikisha kwamba wanachagua kiongozi wao wa kuwakilisha kwenye wadi ya Muguka. Jamila, kumbuka kwamba umeweza kutaja kwamba wawaniaji katika kinyang'anyiro hiki ni pamoja na Thumbi Peter ambaye ni mwaniaji wa chama cha UDA, Mung'ara Joseph Githinji wa chama cha Jubilee, vilevile Peter Njoroge Mugo pia atakuwa anajaribu kuhakikisha kwamba anaweza pengine kutoa nafasi hiyo ya mwakilishi wadi wa Muguka, na vilevile Third Way Alliance pia ina mwaniaji kwa jina Mumbi Moses Gishau. Lakini Jamila, utakumbuka kwamba kinyang'anyiro hichi kina umuhimu sana haswa baina ya chama cha UDA na chama cha Jubilee. Vyama vyote viwili vinajaribu viwezavyo kuhakikisha kwamba umaarufu wao unaweza kuonekana kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata iwapo ni uchaguzi mdogo, ina umaarufu sana ama ina umuhimu sana haswa kwa chama cha Jubilee na UDA kuhakikisha kwamba ama kuonyesha kwamba ni chama ipi ambacho labda ina umaarufu sana na uchaguzi mdogo ambao utafanyika hapa Muguka na vile vile Kiambaa ni onyesho tu ama dhihirisho kuonyesha ni chama ipi ambacho ifikapo mwaka ujao ina uwezo ama umaarufu miongoni mwa wapiga kura. Vile vile tumeweza kuzungumza tu na msimamizi wa IEBC Jamila ambaye ni Evanson Githinji akisema kwamba harakati hii itafanyika kwa kuzingatia kanuni za COVID-19 ambapo tuliona kwamba kulikuwa na kunyunyizia dawa na vile vile tumeelezewa kwamba barakoa itaweza kuvaliwa haswa na wakilishi ama wasimamizi wa harakati hii, na vile vile wanahabari pamoja na wale maejenti wa vyama tofauti wataruhusiwa hapa. Na vile vile tumeona tu kwamba maafisa wa polisi wapatao 58 wamekuwa hapa hii leo wakiweza kuzungumza na kupanga mikakati kuhakikisha kwamba usalama ungalipo. Harakati hiyo Jamila, tunasubiri kwamba itaanza mwendo wa saa 12 hapo kesho, na ifikapo mwendo wa saa 11 harakati hiyo ya kupiga kura itasitishwa. Kisha sasa msimamizi wa IEBC Evanson Githinji ndiye ataanza sasa kueleza na kuhesabu zile kura ili ifikapo mwendo wa jioni, ama hatufahamu saizi saa haswa ambayo matokeo yatatokea, lakini tunafahamu kwamba ifikapo mwendo wa saa 11 kupiga kura itaweza kusitishwa. Na hivyo basi kama mwenzangu Steven Leto, tupo hapa ngangari kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwako Jamila na pia kwa watazamaji wetu. Jamila.
Elphas, asante sana, umezungumzia masuala muhimu sana kuhusu yanayotarajiwa hapo kesho, pia ukizungumzia umuhimu wa kufuata mikakati iliyowekwa ya kuzuia kusambaa kwa COVID-19 haswa kwa wapiga kura wanapofika katika vituo tofauti vya kupiga kura, na pia swala zima la kudumisha usalama. Asante.